Gũkũ mũrauga atĩa? Ate mũrauga atĩa? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Asante sana. Huyu Kasongo ni one term, si one term? Kasongo ni one term, si one term? Mimi niseme huyu gavana wa Nakuru Susan Kihika na bwana yako, hii Nakuru hapana private property yenu, na nyinyi hamuna title deed ya Nakuru. Hapana tisha Rigathi Gachagua ati hawezi kuja Nakuru. Nakuru si ya mama yako, Nakuru si yako, Nakuru ni ya Wakenya wote, watu ya Nakuru. Harambee! Mimi nataka watu ya Nakuru tukubaliane, huyu Susan Kihika akuwe one, huyu Susan Kihika akuwe nini? Susan Kihika atakuwa wangapi? Wanasema Susan Kihika ni one term, one term, one term, one term. Uende Sugoi ukakae huko na nikitetea Wakikuyu unasema mimi ni mkabila. Kwani wewe ni kabila gani? Hii Wakikuyu nataka watetewe na nani? Wewe watu wetu wakiumizwa, kazi yako ni kupigia Ruto makofi. Ũcio nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ nĩguo? Ũcio nĩ mũkunyanĩri wake? Na gũtirĩ mũndũ ũgũkunyanĩra rũrĩrĩ ũgathurwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩguo? Ndĩrenda tũhĩtũkie declaration ya Nakuru. Mũndũ wothe ũkunyanĩire nyũmba itũ, mũndũ ũrendia nyũmba itũ kwa Ruto, mũndũ ũrakenera Ruto akĩharĩrĩria nyũmba itũ, ndakona ũthamaki maica-inĩ make. Nĩguo? Na ndĩrenda mũnjĩre andũ a Kĩnamba, andũ nĩ twaiguithania Susan Kihika ndakona ũthamaki Nakuru maica-inĩ make mothe. Wangapi wanasema aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Harambee! Harambee! Munajua tulipata shida, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika mtoni tukaambiwa tushuke. Sasa tumeerevuka, tumeunda gari yetu, chama yetu ya DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Na mimi niseme hapa Nakuru tumekubaliana hakuna mtu atachaguliwa hii Nakuru bila kupitia chama ya DCP. Neguo tondu rĩrĩ andũ aitũ thĩna ũrĩa tuonete nĩ kwaga thigari cia kũgitĩra nyũmba itũ. Andũ aitũ othe nĩ magorirwo nĩ Ruto magĩtwendia nda ciao. Ruto aroraga ciana na matingĩaria, aratũmĩte andũ kanitha-inĩ manjũrage na morage atimia na ciana. Nĩ maugĩrwo mbu, nĩ mau. Harambee! Harambee! Rũrĩrĩ rũrũ rwanyu rwitũ rĩ, no mũtongoria, no mũtongoria, no mũtongoria. Susan Kihika ũragiria mũtongoria wa rũrĩrĩ oke arie na andũ ao nĩkĩ? Nĩ augĩrwo mbu. Harambee! Tunataka tusikizane watu ya Nakuru. Gavana achaguliwe na chama gani? Seneta achaguliwe na chama gani? Mbunge achaguliwe na chama gani? Mama county achaguliwe na chama gani? Ma MCA wetu wote. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Na unajua chama yetu ya DCP ni chama ya kusikiza nini? Ni chama ya kusikiza nini? Lazima tusikize wananchi. Na mimi niseme ndio nipatie viongozi. Mkinipatia nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza ni kurudisha masomo ya bure tulipewa na Mwai Kibaki. Harambee! Kazi ya pili ni kuregesha masomo ya bure ya day secondary school katika taifa letu. Kazi ya tatu ni kuhakikisha ya kwamba NHIF tumefukuza ile mnyama anaitwa SHA na kurudisha NHIF ya kusaidia watu wetu. Namba 4, kazi ya Rigathi Gachagua akiwa rais ni kuhakikisha Askari hawatapiga watoto risasi na kupeleka hao kizuizini. Harambee! Harambee! Kazi ya tano ni kuhakikisha watu wetu wamepewa nafasi ya kufanya biashara bila kusumbuliwa. Tunataka tukiingia mambo ya license kuwe moja. Tumechoka na malicense mingi ikiwekwa kwa duka hata uelewi duka ni ya rangi gani. Harambee! Harambee! Mimi nataka watu ya Kinamba tusaidiane. Ile shida tumepata kama jamii ni wasaliti ya jamii. Ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ, mũthũngũ aninire gũkũ mĩaka 12 ti tondũ arĩ na ũrũme mũno, nĩ tondũ wa andũ arĩa makunyanagĩra rũrĩrĩ, tũkũnia na kunda ngũtũme. Ruto ũyũ tiga nĩ andũ aya maramũnyitĩrĩra, okorwo ndarĩ na njumbe maramũnyitĩrĩra gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ tũngĩmũhotete. Koguo ndĩrenda kũmũhoya atĩrĩrĩ, nĩgetha hote kũmũgitĩra na hote kũgitĩra nyũmba ĩno itũ, ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo, mũhe thigari cia kũigana cia kũgitĩra rũrĩrĩ na kĩama kĩa DCP. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũkũhe thigari cia kũigana itungati cia rũrĩrĩ? Niĩ nĩ ndakena, na mimi nataka nitangaze tarehe 27 I'll make a grand entry to Nakuru County. Neguo, mimi nitaanzia Mai Mahiu, nikuje Naivasha, nikuje Gilgil, nikule nyama Kikopey, niende Baruk, niingie town mjini ya Nakuru. Na mimi niseme, mimi ni kiongozi wa Kenya na mimi ni Mkenya na niko na haki ya kutembea anywhere in this country. Mimi ndio nilimsaidia William Ruto akakuwa rais ya Kenya. Kweli ama uongo? Si ndio? Na vile nilipanga William Ruto akakuwa rais wa Kenya, vile vile nitapanga Rais Ruto aende nyumbani. Nitaweza, sitaweza? Katiguo andũ aitũ, tithuĩ twathurire mũndũ ũcio, agĩũka na kĩrĩkanĩro, agĩtũhenia, agĩtwĩra nĩ mũhonoku, kumbe arĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwake, ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwake. Ithuĩ twaugaga mũndũ nĩ acenjirie, nĩ ahonokire, oragĩte ciana citũ kũrĩa Kĩambaa kanitha, agĩcina atumia na ciana. Twaugaga nĩ agarũrũkire, kumbe nĩ atiga mĩtugo ĩyo, aratũmanĩte kanitha Othaya, atumia na ciana moragwo. Ciugaga ũrĩa na andũ acio nĩo ndĩrenda tũteithanie. Mũndũ wothe ũceraga na Ruto tũkamũinũkia, nĩguo mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũndũ wa maheni, ĩ mũcera na gĩthĩnji, ĩ mũcera na gĩthĩnji. Wewe Susan Kihika unatembea na William Ruto, mambo ya Ruto na yako is the same. Hii kaunti ya Nakuru, huyu Susan Kihika na bwana yake wameiba mali yote ya umma, wameiba hospitali, wameiba maduka, wameiba kila kitu. Na huyu Susan Kihika atakuwa one. Wacha nione one term ya Susan Kihika. Harambee! Harambee! Ndĩna thigari cia rũrĩrĩ, onokorwo ti nyingĩ nĩcio cindeithagia. Mũgue nĩ ũrũrũ, katiguo? Ndĩna timu kari mũno ĩrĩa ĩndeithagia. Mbere ya njĩtĩte ageni, ngwenda kwamba gũcokeria Jane wa Kĩhara ngatho nĩ kũrũgama na nyũmba itũ, nĩ kũrũgama na ũrũmwe witũ, nĩ kũrũgama na kĩhoto kĩa mũndũ wa Naivasha, nĩ kũrũgama na nyũmba ya Mũgĩkũyũ, na kũrũgama na bũrũri wa Kenya. Katiguo? Nĩ ageragia mũtumia ũyũ kana ndageragia? Wapi Mheshimiwa Jane Kihara aseme jambo? Ako wapi? Haya, utaongea kutoka wapi? Haya, kuja, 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 kuja. Kinamba oye. Mama ako sawa, ako sawa.
Naivasha oye! Naivasha oye! Harambee! Your Excellency, ulikuja hapa na Ruto ukamwombea kura hapa. Wakati wa kushukurani ukakuja hapa.
Akatuahidi shilingi milioni 2 ya shule ya Kinamba, alafu milioni 2 ya Gituamba, milioni 5 ya hii dispensary. Hakuna ile tumeweza kupata. Tumechoka na kudanganywa na Kasongo. Your Excellency, you are in the government. When Honorable Mwai Kibaki, His Excellency Mutigaire, when he got the Excellency, the President, he told all the people who are working out of the country to come back. Amerire moke gũkũ tondũ nĩ athondeka mawĩra, githĩ tiguo? Ũyũ nĩ gũtwendia aratwendia, nĩendetie ciana citũ Russia, airĩtu marathiĩ kũhũrithio ũmaraya, makahũrwo manyitagwo kĩa hinya, mbeca irĩhagwo mũndũ ũngĩ. Macio nĩ marerĩra andũ aitũ. Andũ aitũ mũtikiuge mbu. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Hapa Nakuru hakuna mbunge ambaye ako nyuma ya Rigathi Gachagua isipokuwa Jane Kihara. Wale wote tuko bunge. Mimi tu Nakuru ndio nimesimama na Riggy G. Na nimewaambia sisi tutaenda mahali atatuambia. Githĩ tiguo? Githĩ tiguo tugĩte? Andũ a Kĩnamba na Naivasha nĩguo tugĩte twĩ thutha wa Rigathi. Nĩ twanoga nĩ kũhenio. Niĩ nĩ ndathiũrũrũkire bũrũri ũyũ na ndĩrauga ndũngĩtwĩra atĩ tũkame ĩrĩa ĩrĩ njoku hĩndĩ ĩrĩa thakame ya ciana citũ ĩitĩkĩte. Wanasimama hawasemi Ruto ameua vijana. Aliwaahidi kazi, badala ya kazi ni kuwazika. We must refuse him. Lazima aende. Na niĩ ndoigire niĩ ndirĩ thogora, niĩ gũtirĩ mbeca ũngĩhe nyendie rũrĩrĩ, ndirĩ mbeca ona ĩmwe. Ndĩreragĩrwo mirioni 50. Niĩ ndĩramera niĩ ndirĩ mũhuko wa mirioni 50. Githĩ ndimũrutĩire wĩra andũ aitũ? Maitũ nĩ acenjagio, acenjagio gũgagĩthiĩ atĩa? Githĩ tiguo?
Asa, thank you.
Harambee! Harambee!
Haya, nimekuja na kiongozi wetu wa kitaifa ambaye tunasaidiana na yeye. Ruto wasigawanye mlima Kenya. Mimi nashikilia pande hii, Linturi anashikilia huko Meru na Justin Muturi anashikilia Embu. Mimi nataka kumkaribisha kiongozi wetu, former Attorney General Justin Bedan Muturi.
Kinamba oye! Kinamba oye! Unajua miaka ya zamani Kinamba ilikuwa kidogo. Kumbe hata nyinyi mnaendelea kujaajaa. Ndio Riggy G anasema tunataka tuongezee, kwa sababu kura za kumpeleka Kasongo nyumbani tunahitaji. Mnanielewa? Hapa si ni one term. Hebu nione harambee! Harambee! Yangu wacha ikuwe mafupi kwa sababu ya masana tuko na viongozi wengine. Yangu ni kusema hivi. Kasongo amekuwa kazi yake kila kuchao, askari piga vijana risasi miguu, wale wengine shika ua, wazazi wanashinda wakilia. Mpaka wa leo kuna wazazi hawajui watoto wao waliposhikwa yapata miaka 2 iliyopita wako wapi, mpaka wa leo hawajajua kama waliuawa ama walifanyika namna gani. Alafu Ruto anatuambia ati atatengeza tume ati ya kulipa wale ambao wameumiza, wale wamekufa. Bro, life of a human being. Eh? Ati Ruto anasema atalipa. Sasa sisi tunamwambia William Ruto namna hii. William Ruto, kwa sababu wewe umekuwa ukisema Riggy G na wengine sisi hatuna akili. Kwa sababu uko na akili, utuambie roho ya binadamu ni pesa ngapi? Utuambie ni pesa ngapi tukuchangie, tukulipe, utupatie mtoto wako moja tuuawe. Ama namna gani? Atupatie mtoto yake moja tuue, kwa sababu anapenda kushika watoto wa wanyonge, anaua, anafungia, anaua. Ama namna gani? Kwa hiyo ni tabia mbaya sana.
Alafu wengine na wanaganya ati kuna kazi majuu. Sasa hivi ukisoma gazeti ya leo utakuta wazazi na relatives wa watu zaidi ya 14 wanalia, watoto wao waliambiwa wanapatiwa kazi majuu na wameuawa kule Russia. Na hamjasikia Ruto akisema lolote, eh? Yeye ndiye rais. Rais anashinda kimangamanga hapa, hata alikuwa hapa Nakuru, ati anasema anapeana pesa ya kitu inaitwa Nyota. Unatumia helikopta 11 kuja Nakuru kupeana 22,000 kwa vijana. Ukihesabu ile pesa alipeana siku hiyo ni milioni 2.5. Ile machopa mandege alileta pale, alitumia kuja pale na askari wote na mawaziri, hata kale kamtukaka kanaitwa Soprano, eh? Ukihesabu gharama ya kuleta hao watu wote ni mara tatu mara nne ya ile pesa nakuja kudanganya vijana ati ninawapatia pesa ya kuwasaidia. Ndio sababu tunasema William Ruto, wewe unatuambia tu uko na akili, eh? Unatuambia uko na akili. Sisi tutakupeleka nyumbani asubuhi. Na mkumbuke hivi majuzi, muone, muniambie kama Ruto kweli yuko na akili. Alipokuwa pale Nyeri akikutana na watu wa mlima, aliwaambia ati nyinyi siwezi kuwasahau, siwezi kuwaacha, nyinyi ndio mlinichafua, siwezi kuwaacha niende nikatafute wapumbavu. Wiki iliyopita alikuwa pale Kisumu, anawaambia mnajua hiyo wachana na haya huko, nyinyi ni watu mko na akili mingi sana. Sasa Ruto, umeona sisi watu wa mlima hii yetu, umetuona wapi? Unatubeba namna gani? William Ruto, ni sisi tulikuweka kwa ofisi. Kwa hivyo William Ruto, kuwa tayari, tayarisha kwenda nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Harambee! Na mimi nataka kumwambia William Ruto namna hii, ukienda nyumbani Sugoi, ujue ile serikali ambao tunaleta, tutakuja kurokota wewe hapo, tukupeleke kotini, ndio urudishe ile mali ya Wakenya umepora, pamoja na shamba hapa, pamoja na mashamba yale yamepora, ikiwemo shamba hapa Ndabibi. Lazima irudishiwe Wakenya, wananchi wa Kenya. Hatutaki rais ambaye anaiba mali ya Wakenya. Harambee! Asanteni sana watu wa Kinamba, nawashukuru, mimi nawapenda, na mimi najua mimi ni mwenyeji hapa. Wale wengine mnajua mimi ni mwenyeji, ndio mwingine amenikumbusha hapa. Harambee! Mungu awabariki.
Asante. Haya, sasa nataka msikize waheshimiwa, si ndio? Na wajaribu kufupisha, si ndio? Nani yako karibu hapo? Mheshimiwa Gitungati kutoka Kiambu, Karongo wa
Hey, hey. Hey, hey. Kinamba hoye! Hata sauti ikipotea tutaongea. Si mambo ndio hayo? Sasa mimi nimesikia hii Susan Kihika amesikia Riggy G ameingia Nakuru. Yeye ile mkutano alikuwa nayo akamaliza haraka haraka, ameenda kwa TV aone Riggy G anasema nini. Na sasa sisi nataka tuongeleshe Susan Kihika, tumwambie haria haratigarite hathira umuthi. Hata yeye ni one term, hata yeye ni one term. Watu hiyo kamera anaangalia Susan, anaangalia kamera gani ile? Nataka tupoi Susan Kihika. Wewe Susan, wewe. Wewe Susan, wewe. Watu wa Nakuru wamemalizana na wewe. Umetupiga kila wakati, lakini leo tumekuweza. Ile tigetha ngithome mohoro. Ĩ tondu ndakĩigua ũrĩa gũkũ kũrathiĩ. Nĩ mohoro kuma Kĩnamba.
Ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Kĩnamba na Nakuru handũ ya rũma kwĩra gavana wao Susan Kihika mena Ruto erĩ ni one term, si ndio? Sababu sio kila wakati tukikuja anakataza sisi kukuja, na leo tumefurahi polisi sababu alikuwa amewatuma na wale polisi wameondoka, sababu pia wao wamesema ni one term, si ndio? Na Riggy G anasema akiingia kuwa rais ataangalia mpaka polisi, sababu pay slip hakuna pesa, affordable housing wanakaa ya mabati, na Riggy G ataangalia hao. Na ngĩrĩkia, tũrĩkie mohoro, tũrĩkie na ngĩrĩkia, ona andũ a Naikuru ũmũthĩ nĩ magĩa na declaration maraiga ona ũtanaingĩra Nakuru no nginya ũkamba kwaria na Rigathĩ wa Gachagua, si ndio? You can imagine, wewe imagine watu wa Rift Valley na watu wa Mount Kenya, imagine tungekuwa na kiongozi kama Rigathi Gachagua haki ya nani? Ta imagine ko twatigeirwo Kimani wa Ichung'wa Ngai tũngĩkĩraga inyatha, lakini tuko na kiongozi hapa, na ndio tunasema tarehe 27 sisi wote tunaingia Nakuru. Kĩrĩa gĩgaciarwo gĩciarwo, tunaingia Nakuru. Na tunaambia Susan Kihika, hiyo siku unasema unatumana, wewe tumana niguo kamenya Karũngo wa Thang'wa, Riggy G, Methu, Muturi, Mukunji, Kihara, sisi wote tutakuwa huko ndani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na seneta wa Laikipia, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Hapa ni Naivasha, hapa ni Naivasha, haha nĩ Karandi, haha nĩ Kĩnamba, Kĩnamba makugĩte tũtigũkinya, maya Ngai nĩ twakinya. Ũyũ nĩ Rigathi, egũkũ, egũkũ, makuga ndagũkinya, makũigĩte borithi atĩ barabara Rigathi ndagoke. Rigathi auga atĩrĩrĩ, ona ĩngiura ya mĩcumarĩ, maya Ngai Naikuru nĩ gwake nĩ agũka. Ithe tiwe mũtongoria wa gũkũ? Nĩ mũrauga mũndũ agĩũka Naikuru akagerera harĩ Rigathi ũyũ. Sisi kutoka Laikipia tumesema ya kwamba hapa Nakuru ni kwetu na tutakuja tarehe 27 tutaandamana na Rigathi Gachagua. Nataka kumwambia Susan Kihika, Susan Kihika, tusikize vizuri sana. Sisi ni wananchi wa Kenya na hakuna mahali hatuwezi kutembea hapa kwetu Nakuru. Harambee! Harambee! Kwa sababu ya SHA kutofanya kazi, tunasema Ruto must, Ruto must. Kwa sababu ameshindwa na mambo ya masomo, Ruto must, Ruto must. Kwa sababu hospitali hazina dawa, Ruto must. Anatuambia ati watoto waende shule bila uniform, watoto waende shule bila karo, wataenda namna gani? Harambee! Harambee! Sisi tulikuja tukasema ati ni bottom up. Nilipoangalia bottom up inasema nini? Bottom up inamaanisha ukiweka juu alafu ile kwa mfuko imwagike, alafu wheelbarrow inachukua inaenda nayo. Harambee! Harambee! Jamani, kwa hayo mengi ya machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo abariki sana hapo, bariki, asisahau John Kinyua. Asanteni sana.
Haya, niko na Gitungati kutoka Murang'a, Senator wa Murang'a Joe.
Alo Kinamba oye! Kinamba oye! Ara! Mimi nimekuja kusikiliza ground kwa sababu kwetu Murang'a wanasema ni one term. Huku mnasemaje? Huku mnasemaje? Swali la pili, mnajua tuna chama chetu.
Kinaitwa aje? Kinaitwa aje? Ni kina nani hapa wa DCP? Wacha tuone, tuone, tuone. Mwisho, kwa sababu mmeambiwa mambo mengi sana. Kiongozi wetu ni nani? Mnamuona? Ako wapi? Ako wapi? Asanteni. Sisi tumempatia William Ruto mawaidha yetu yote na tumemwambia sababu zetu za kuona ni lazima aende nyumbani. Sitaki kurudia. Niyo mothe no kũina ngũina nyine. Nĩ mũkũnyinithia. Ndĩrenda mũcokere oro kaũndũ gaka kamwe. Twĩ hamwe. William Ruto twaiga ũthiĩ ũkĩũmaga. Mũtikiuge ũguo. William Ruto twaiga ũthiĩ ũkĩũmaga. William Ruto twaiga. Nĩ ũndũ wa gũtũragĩra ciana citũ. Ũthiĩ ũkĩũma. Nĩ ũndũ wa gũtũhenia ta ciana ciaku. Na nĩ ũndũ wa gũthũkia kahũa gaitũ. Na nĩ ũndũ wa gũthũkia macani maitũ. Na nĩ ũndũ wa kũhũra mũtumia waku. Asanteni sana, Mwathani witũ amwĩke wega.
Haya, tuko na Gĩtungati ngatha itũ ya kuma Kĩbĩbĩrĩ, mũtumia wa bata, Mheshimiwa Wanjiku Muhia.
Harambee! Kinamba oye! Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũũ muone gĩtungati gitũ kũrĩa Kĩbĩbĩri na Nyandarũa, kĩama nĩ DCP. Gũkũ marauga atĩa? Gũkũ marauga atĩa? Kũrĩa Kĩbĩbĩri na Nyandarũa marauga one term. Gũkũ mũrauga atĩa? Gũkũ mũrauga atĩa? Sasa huyu mheshimiwa wenu Susan Kihika, huyu gavana wenu, ũyũ gavana wanyu, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda wake wĩ Ngata harĩa Naikuru, kũu nĩkuo ena title deed. Ndarĩ na title deed ya Nakuru County. Kwa hiyo Nakuru County ni yetu sote. Harambee! Naye William Ruto anapeleka watoto wetu Russia, wanakufa. Tunataka leo hii atayarishe George Ruto watoto wake, awapatie bunduki waende wakapigane Russia. Harambee!
Tuko na mjumbe wa Roysambu, Mheshimiwa Kamande Mwafrika.
Kinamba harambee! Harambee! Hii mtu anaitwa Kasongo. Emondo ndakere maheni. Ati juzi alisema ati atashinda sisi na kura 300. Sio ni uongo ya kupindukia? Ni uongo, sio uongo? Ndio uongo, sio uongo? Juzi akasema ati sisi hatuna akili. Ati sisi hatuna akili. Si amepotea njia? Si amepotea njia? Mimi nitashangaa sana akikuja hapa Kinamba kuwaambia mumpigie kura, na amesema sisi hatuna akili. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Harambee! Asanteni sana.
Niko na mheshimiwa wa Starehe, the Honorable Mwago.
Harambee! Kinamba oye! Kinamba oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa niwashukuru sana, si ndio? Kwa kujitokeza kwa wingi mkuje tu protect Rigathi Gachagua, si ndio? Wale polisi walikuwa wamekuja wameona cha mtema kuni, si ni kweli? Na hivyo ndio tutazidi kama vijana, si ndio? Tuzingire kiongozi wetu na tumprotect, si ni kweli? Na njia ya kuprotect kiongozi wetu vijana, lazima tuhakikishe kila mtu ako na kura, si ndio? Na ili tuweze kulipisha kisasi kwa Kasongo kuua vijana wenzetu pale Nairobi, lazima kila mtu ako na kura. Next year tumpige risasi aende Sugoi, si ndio? Wangapi wako ready tupige Ruto risasi aende Sugoi? Wangapi, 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 wangapi?
Asante.
Andũ aitũ, nĩ thikagĩrĩria mũtongoria witũ na arauga andũ aitũ nĩo mahũthagĩrwo gũtũhũra, ĩtiguo? Ica ikuhĩ nĩ tuonete senator ũgwĩtwo Alan Cheruiyot akiuga atĩ Naikuru ti ya Gĩkũyũ, ĩtiguo? Akiuga atĩ Agĩkũyũ mabatiĩ kwehera Naikuru, ĩtiguo? Tũgacoka tũgakorwo na gavana arahũthĩrwo nĩ andũ acio akauga atĩ mũtongoria witũ ndangĩkinya Naikuru, ĩtiguo? Ĩtio marahũthĩrwo gũtũnina. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũrũgama na andũ ta acio endia rũrĩrĩ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũgacambio nĩ generation citũ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twagũithirie rũrĩrĩ? Wangapi wako ready to protect community yetu? Wangapi, wangapi, wangapi? Harambee!
Asante.
Asanteni sana na Ngai wa amũrathime.
Tuko na mheshimiwa wa zamani wa Mukurweini, Mheshimiwa Kabado wa
Harambee! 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 Neno langu ni moja tu. Ithuĩ nĩ tũtuĩte itua na nĩkĩo twĩ gũkũ atĩ harĩa Justin Muturi arĩ na harĩa Amatha na Kalonzo na Matiang'i marĩ, tũtongoretio nĩ gĩtungati 001 Rigathĩ wa Gachagua. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũkũruta. Njoke ndĩmwĩre andũ a Naikuru, mũtigathikĩrĩrie kana muone mũkĩhenio nĩ andũ maumĩte na kũrĩa gwitũ na kũrĩa irĩma-inĩ, kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, kũrĩa Nyĩrĩ ya Kĩmathĩ na Mwai wa Kĩbakĩ na Wakerũ wa Maathai, nĩ tũtuĩte itua na kauli moja, mũndũ wothe mũgima, mũndũ wothe ũrĩ ũrũme na mũndũ wa kĩhoto, mũtongoria witũ wa gũtindĩka gathoko kĩmaramari gĩtagwo Ruto, mũici wĩtagwo Ruto, mũragani wĩtagwo Ruto, mũmeni wa Gĩkũyũ wĩtagwo Ruto, nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Twĩ hamwe. Ngĩrĩkia, Mheshimiwa Rigathi, nataka kukuomba jambo moja tu, na hii jambo tumeombwa na watu sana. Unajua vile Ruto ameua watoto, unajua vile Ruto amekandamiza biashara zetu. Hata kama utatutetea na unatutetea na tunakuunga mkono, sisi wengine tumeona ni vizuri tukuombe wewe mkiwa na kina Justin Muturi na hao viongozi wengine, hata watu wa kule Luo Nyanza kwa wiki hizi ziko karibu karibu, wamekandamizwa sana, na hata tuna tashwishi kama huyo mzee Raila ni kufa alikufa. Tukiangalia Ruto alikula Raila. Kwa hivyo utetee Kenya yote. Harambee! Ruto nyumbani one time. Ruto ni mwizi, Ruto ni kimaramari, Ruto ni ghasia, Ruto ni kubavu.
Harambee. Andũ a nyũmba itũ no ndĩrebanga wega katiguo, tondũ no nginya bange rũciũ rwitũ katiguo, no nginya ndere anake na airĩtu. Ndĩna mwanake ũmwe ndĩrarera wa rũrĩrĩ gĩtungati gĩa kũrĩa Nyandarũa, Senator John Methu.
Naivasha oye! Naivasha oye! Nakuru oye! Harambee! Hapana, hapana, hapana! Ile kutisho tumetishwa hapa. Mimi nataka useme wanda mkubwa kama hiyo mtu anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini. Naivasha harambee! Bado nataka uweke kidole moja juu, ndio mtu ya kamera aone pale. Naivasha harambee! Naivasha harambee! Naivasha harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Kasongo aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Sasa unajua sisi tumetoka Nyandarua hapa. Tukikuja hapa tunaambiwa ati iko askari wamepangwa hapa kwa njia, ati wakataza sisi kufika hapa. Ati hatutafika Naivasha. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Sisi tunataka tukwambie William Ruto, wewe William Ruto. Unajua anaangalia ile kamera. Wewe William Ruto. Wewe William Ruto. Wewe Kasongo. Wewe William Ruto. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Kasongo. Aende asiende? Mimi nataka niwaulize swali moja nimalize. Unajua ile kitu inafanya Kasongo akataza sisi kufika hapa, tukiongozwa na Riggy G, tumeshika Kasongo mahali fulani. Tumeshika Kasongo mahali fulani. Sasa Naivasha, mimi nataka niwaulize, tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Wapi watu wanasema tufinye, tufinye? Tutakafinya. Kasongo wewe, wewe. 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 Rift Valley oye. Rift Valley oye. Unajua nyinyi watu wa Rift Valley, tulikuwa tumekubaliana na nyinyi. Tukiwa na watu ya mlima huko kutoka huko juu. Tulikuwa tumekubaliana na nyinyi. Nyinyi ndio mmetugeuka. Kwa sababu tulikubaliana miaka 10 ya huko, miaka 10 yenu. Lakini nyinyi wakati yenu, baadaye mtupatie mtu, mmetupatia mwizi, mmetupatia muuaji. Kwani hii Rift Valley hamwezi pata mtu mwingine mnaweza tupatia ambaye anaweza fanya kazi na sisi? Lazima mlete mwizi. Lazima mlete mwizi. Lazima mlete muuaji. Tufukuze haya mabado. Swali ya mwisho. Watu ya Nyandarua mahali nimetoka, watu ya Nyeri mahali tulikuwa, wote wamekubaliana Rigathi Gachagua asimame kiti ya urais. Naivasha mnasemaje? Anasemaje? Wacha nione watu wanasema Rigathi, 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 Rigathi. Na hata tumekubaliana kutoka hapa Mount Kenya, huyu JB Muturi presidential candidate yetu, Martha Karua presidential candidate yetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua presidential candidate yetu. Nyinyi endeni muongee, mtupatie mtu mmoja. Mkitupatia mtu mmoja, sisi tunaweka yeye Ikulu ili akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Niko kana tiguo. Mimi nikimalizia, nataka niwaulize swali na mimi nataka msikize sawa sawa. Mimi sitaki muanguke kwa sababu nyinyi ndio mutio muligani oritha na nimo nyumite haha. No nyende muhituke kigeranio tondu ndina kigeranio kinini. Ndimurie kiuria. Ndimurie. Tukienda kwa hiyo mkutano ya kusikizana nani atakuwa candidate yetu, tuseme Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Na tukisema Justin Muturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na kwa bahati ingine hii, wanaume wakikaa chini wapige hesabu, waseme raundi hii wanataka kuachia mama, waseme Jane Kihara ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Swali ya mwisho na usikize sawa sawa. Nawe akikubaliana William Ruto ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione watu wanasema mbuzi, mbuzi, mbuzi. Kwa sababu wewe William Ruto, wewe unatuambia ati sisi hatuna akili. Wewe mwenyewe, wewe ni mwizi, wewe ni muuaji. Mbuzi haiwezi kuibia kitu, mbuzi haiwezi kuua. Sisi tunataka kuambia wale wanasema ati hapa Nakuru hatutakuja. Nakuru tutakuja leo, tutakuja kesho, tutakuja kesho kutwa, tutakuja next week, tutakuja next month, tutakuja mpaka hiyo siku ingine. Na Nakuru ni nyumbani, na kiongozi wa hapa Nakuru ni Rigathi Gachagua. Niko kana tiguo. Iko mtu anaweza kataza Rigathi kuja hapa Nakuru? Iko mtu anaweza kataza yeye? Wacha nione watu wanasema wanakaribisha Rigathi hapa, wanakaribisha Rigathi hapa, wanakaribisha Rigathi hapa. Swali ya mwisho. Hapa Nakuru, gavana mtachagua wa chama gani? Hapana, sema na nguvu ili watu wasikie. Hapa Nakuru, gavana mtachagua chama gani?
Chama gani? Senator mtachagua chama gani? Mbunge mtachagua chama gani? MC wa chama gani? Woman rep wa chama gani? Ile kidogo tumekubaliana inaweza kuwa vile mtapanga ni ya urais. Ya urais mnaweza panga ikuwe ni wewe DCP, ikuwe ni Muturi, lakini ingine tumeshakubaliana yote hii yote hii yote hii yote hii yote hii hii yote hii yote yote tuweke DCP. Asanteni sana, Mwathani amurathime.
Niko na kijana kutoka Embu ambaye anatushikilia pande hiyo, mjumbe wa Manyatta, Embu County, the Honorable Gitonga Mukunji.
Hey! Kinamba mwekuo. Kinamba eh? Kinamba. Hapa Kinamba maneno ni one time. Wacha tuone one time, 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 one time. Hey! Vijana mpo? Gen Z mpo? Mimi naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ni mbunge wa kule Embu Town. Na mimi pia ndiyo chairman wa Young Members of Parliament. Na kwa macho ya Kasongo, mimi ni terrorist. Alinishika akaniweka ndani kama terrorist. Lakini nataka kumwambia ni one term, kwa sababu hata hiyo kesi aliniwekea ya terrorism nilimshinda asubuhi. Vijana hoye! Vijana hoye! Wapi one term ya Kasongo? One term, one term, one term, one term. Mimi niko na jambo moja na nataka munisikie vizuri. Mimi niko na jambo moja. Mimi nimeona tukitoka kule Nyandarua tukifika hapa ati polisi wamepangwa barabarani. Na mimi nataka kuambia president, wewe William Ruto, wapi kamera ya Ruto? Iko wapi ile? Mtanisaidia kumwambia? Mtanisaidia kumwambia? Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wacha kutumia polisi wetu vibaya. Wacha kutumia polisi wetu vibaya. Kenya yote mzima, Kenya mzima, mahali yote Kenya iko, polisi ni 100,000, lakini wa Kenya wote ni 50 million. Wacha kuset up police against the people. Stop misusing the police. Wacha raia wachungwe na kila mtu ako na haki, hata kama unaishi Nakuru. Wachana na vijana, wachana na kina mama, wachana na Riggy G. Riggy G aachane naye ama asiachane na yeye? Akiguza Riggy G ameguza Kenya mzima. Riggy G, niko na jambo moja. Nimetumwa na watu ya Northeastern. Wakaniambia vile umetetea hao watu wa hiyo area, utetee Kenya mzima, kwa sababu tumeona wewe ukiongea Kenya yote imeongea. Ukweli ama uongo? Riggy G akiongea Kenya yote imeongea. Na ukiona mimi hapa, uone JB Muturi hapa, Kenya na Mlima Kenya ni moja, kutoka Meru kwenda Embu kwenda huku Central, tumeshikana, tuko kitu kimoja. Sawa sawa. Haya, asante sana. Mungu awabariki na form ni kujituma. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mukunji. Tunataka tupatie governor candidate yetu, anaitwa Mheshimiwa Mwangi, asimame aseme mambo kwa haraka sana, ndio we are very quick.
Harambee! Harambee! Mi naitwa Geoffrey Mwangi, nasimama kiti cha ugavana na chama cha DCP. Si tumesema Gavana Susan aende nyumbani? Wameiba pesa ya hospitali, hawajaiba? Wameiba pesa ya maji, hawajaiba? Sisi tunataka tuletee watu wa Kinamba maji ndio waache kuharibika meno. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Turudishe Linda Mama, wamama wetu waweze kujifungua vizuri. Ni kweli si kweli? Tumesema ikifika 2027 gavana ni wa chama cha DCP. Mwangi anatosha, anatosha. Nisikie nduru, nisikie nduru, nisikie nduru, nisikie nduru. Mutusaidie tupeleke gavana nyumbani. Harambee! Harambee! Riggy G amefika Kinamba, hajafika? Amefika Kinamba, hajafika? Mwisho wa mwezi anakuja hapa Nakuru, na mtokezee tumualike vizuri. Harambee!
Haya.
Harambee!
Sasa tutaenda kwa woman reps wetu, tuko na mheshimiwa Mama Soko. Aseme Mama Soko very quickly.
Haya ya Naivasha hoye! Muthamaki witũ hoye! Kinamba mpo? Na vijana je? Tuseme harambee moja, harambee! Asanteni sana. Nataka kusema hivi, haiwezekani kwamba katiba yetu imepeana ruhusa ya kwamba kila mtu nchi hii ako free kwenda mahali ambapo anataka kwenda. Tunataka kusema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na wale wa United Opposition, muko mkuje hapa kila siku na mmekaribishwa.
Asante.
Baba, mimi naitwa Eunice Wamboi Mama Soko Mureithi.
Asante.
Nasimama kiti ya Woman Rep kupitia DCP. Harambee!
Haya, tuko na mheshimiwa Mombi Macharia. Haya, aseme moja.
Harambee! Harambee! He, watu wa Naivasha ni nyinyi. Ni jiji mko hivi. Mumekuja hivi kuwa na Riggy G. Na mimi nilisema nitakuwa nikiendanisha na Riggy G niwe jeshi yake. Na mimi kuna kitu kimoja nawaomba, ikifika 2027 hakuna mama women rep mwingine isipokuwa Mombi Macharia. Si tumekubaliana na nyinyi hivyo? Harambee! Asante.
Asante. Tuko na maseneta. Tuanzie na mheshimiwa tuko na woman rep moja amebaki, pole sana.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Harmony Wairimu Kabogo, kwetu ni Nyamathi. Karibuni sana kwetu. Mimi sikuwa nimeamua chama ni gani, nilikuwa nasikiza ground, lakini ground imesema chama ni, na sababu baba ako hapa leo ataniweka kofia, si ndio? Na tulikuwa tumesema ajenda yao ni kutoa Ruto, na mimi nataka niwasaidie kutoa Ruto na hao wanisaidie kutoa mama ambaye anaitwa nani? Cherure. Hiyo 2027 ikifika asubuhi mapema afanye nini? Aende kwao. Wote ni vedhenji, si ndio? Women rep ni mgani? Harmony Wairimu Kabogo. Sisi kama Gen Z one term, si ndio? Tulikufa sana wakati wa finance bill na tunasema one term.
Asante sana.
Asanteni sana.
Thank you very much. Tuanzie hapa na Dr. Peter Mbae, maseneta wetu very quickly. Huyo anaitwa Dr. Peter Mbae, anatoka huko Kabazi.
Harambee! Harambee! Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP! DCP! Kwa kifupi sana, jina langu ni Dr. Mbae. Mimi naomba kiti ya Senate kwa tikiti ya DCP. Kwa haraka sana, vijana ambao walishikwa hapa wakati wa Gen Z, wakati wa Sabasaba, tunaendelea na wakili wetu PK Ng'ang'a, tunahakikisha hizo makesi tunaendelea. Wale ambao walitolewa Kihoto pale maji, mahakama imesema ya kwamba hiyo mashamba iko halali. Ya tatu, mambo ya Mai Mahiu victims na wale ambao wanataka kunyakua hii shamba ya uwanja wa Jenge affordable tumesimamisha kotini. Na mwisho, wale watu wameiba mashamba ya railway watarudisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Tuko na wapili anaitwa Wakili Lawrence Karanja.
Harambee! Harambee! Watu wa Naivasha mko? Watu wa Naivasha mpo? Kasongo tumesema ni Kasongo ni one. Mimi naitwa Wakili Lawrence Karanja, na tunasema kama kuna watu wamefinyiliwa na Kasongo ni watu wa Nakuru. Dry port yetu anataka kuifunga. Wakati ameleta railway, sasa ameibadilika, inapitia Bomet badala ya kupitia Nakuru. Ni kumaliza sisi ama ni kutujenga?
Kasongo atujenga ama atumaliza? Kasongo aende asiende? 2027 senator ni wakili. Mungu awabariki.
Haya, tuko na senator mwingine anaitwa Karanja wa Mariamu, mtoto wa single mother.
Rigathi, eh? Rigathi, hey! Sasa hapa ni kwetu ama si kwetu? Kuna ng'ombe kadhaa walikuwa wanasema hatutafika, tumefika, hatujafika. Sasa Methu na Riggy G, hapa president alisimama hapa, tukamwambia ya kwamba sisi hatuchukuliwi polisi kwa sababu ya meno. Hata leo hakuna kitu amevaa, na tunasema hivi, ĩno Naivasha nĩ itũ kana ti itũ? Keni Jeni angĩkorwo matirĩtwandĩkaga ĩhingwo, thibitarĩ angĩkorwo matirĩtwandĩkaga ĩhingwo, ithuĩ tũtirĩkoragwo atĩ nĩ ithuĩ tũrarĩithia ng'ombe nao makamage, na handũ ha gũkama maranyua mũkamo wothe. So nawaambia hivi watu ya Naivasha, gĩtĩ gĩa seneta nĩ mũgwĩtĩkĩra kiume gũkũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra atĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ voting machines? Koguo tũraiga gĩtĩ gĩa seneta nĩ gĩaku na icio ingĩ ciothe na tũmwĩre ũũ, mũndũ ũtarĩ DCP ahana mũndũ wĩ kwa Waiga nena mũting'oe, na tũtigwĩtĩkĩra mũndũ wĩna kĩ mũting'oe wĩke atĩa, mũting'oe wĩke atĩa. Asante sana Methu, tuangalie hapa kwetu.
Asante sana. Iko wakili anaomba kiti ya bunge hapa.
Haya, harambee! Harambee! Mimi ndio naitwa Wakili Njoroge Ngigi kutoka hapa Naivasha, nasimama kiti cha ubunge, chama ni DCP. Sababu najua nilisikiza ground, mkaniambia niingie katika chama cha DCP, si ndio? Na mimi kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa senators ambao wako hapa. Senators wa Mlima ambao wako hapa, ambao walisimama na Riggy G. Sisi kama wa vijana wa Naivasha tunashukuru sana. Tuliangalia ile mambo ilitendeka pale Senate na tunashukuru sana wale senators ambao mliweza kusimama na Riggy G. Jambo la pili, niseme kuna wimbo ambao imeimbwa na msanii kutoka sehemu ya Meru ambaye anaitwa Murega Baichu, na ameimba wimbo mzuri sana ambayo inaitwa Safari ya Singapore. Katika ile safari ya Singapore amesema ama ameuliza kiulizo, mbona viongozi mnakula barabara za kwenda Singapore? Wanauliza nini? Kwa hivyo hata hapa ningependa pia kuwauliza, mbona hawatufanyii maendeleo? Mimi nikiingia katika bunge nitakuwa foot soldier wa Rigathi Gachagua niweze kufanya kazi na yeye. Asanteni sana, wachi kura ya champe champe champe. Asanteni sana.
Asante sana. Mimi nataka tukubaliane kwa sababu mimi naona aspirants mko wengi. Mkubali, ngoja, unaenda wapi? Ngoja. Nitakupatia tu nafasi. Just relax. Tunataka tukubaliane wale wa biashara ward, kwa sababu kiongozi yako na haraka sana. Wa biashara ward wajiseme majina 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 very quickly. Tukianza na mtu anaitwa Dominic. Dominic ni nani? Ni wa biashara ward.
Harambee! Harambee! Vijana msilale. Lale China, ninaitwa Dominic wa Maua, nasimama Viwandani Ward kwa pale Viwandani Ward MCA.
Asante sana. Tunataka watu ya biashara ward. Mtu ya biashara ward ni Jane Gituku, ni wa biashara ward. Sorry. Oh yeah, okay. Yeah, mheshimiwa wa hapa biashara ward, Mheshimiwa Mwaura. Yeah, very good.
Harambee! Harambee! Andũ a Kĩnamba nĩ inyuĩ mũrauga atĩa? Mũrauga atĩa? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi tuko nyuma yako, hata ufungiwe, hata wakuchape, hata utusiwe. Harambee! Mimi ndio niko MCA hapa na niko karibu na tunashindana na wenye wameungana. Harambee! Asanteni sana.
Haya, niko na MCA elected anaitwa Alex. Oh yeah. Just go Jane, just go.
Jane Gituku, Mheshimiwa Jane Gituku. Yeah.
Harambee! Naitwa Jane Gituku, MCA huko Ndabibi, mko wazima? Riggy G yako hayuko? Tuko Gangario tuko. Kasongo aende asiende? Asante sana, naitwa Jane Wanjiru Gituku.
Aya, Alex ako wapi?
Na chama ni DCP.
Asante. Alex ako wapi? Very quickly.
Naivasha oye! Naivasha oye! Mimi kama AM Alex Mbogua kutoka pale Town Center nimeambiwa ya kwamba tarehe 27 ya kwamba Riggy G hataingia town. Wacha nikuambie wewe Susan Kihika, Riggy G ataingia, hataingia, ataingia, hataingia. Wewe William Samoei Ruto umemfungia kiongozi wetu mchana mzima siku ya leo. Tumekuambia kwamba utajua haujui, Naivasha is ours and no one can tunyar us. Wewe seneta wetu Methu, nakuambia kwamba wakati Riggy G anashika pembe, wewe shika miguu, sisi tutashika zile balls, tutashuka nazo. Harambee!
Aya, hii 1 minute, 1 minute, then Wanango aseme.
Asanteni sana, asanteni sana, nashukuru, asanteni, asanteni sana, asanteni. Harambee! Harambee! Asanteni sana wakazi hapa nyumbani. Naitwa Jetago Francis Macharia Wajeri aka Frama Kaiwamwe Muradhime. Asanteni sana, tuko pamoja.
Asante sana. Huyo kijana mwingine.
Asanteni, asanteni.
Very good. Huyo kijana mwingine hapa biashara. Yeah. Alafu Mkorino akuja.
Harambee! Harambee! Majina ni John Kablus pale Naivasha East, na Mungu abariki sana.
Ehe, Mkorino sasa na wewe sema.
Naivasha oye! Harambee! Harambee! Naitwa Zakari Kariuki, MCA Biashara Ward hapa.
Harambee! Harambee! Charles Kahogu Areas Kaka, Biashara Ward. Asante sana Viari, 1 minute. Ireri, okay, just go ahead.
Harambee! Harambee! Naitwa Wadhanga Chotara, naomba kiti ya Biashara Ward niweze kuwafanyia kazi. Nataka kuhakikishia Our Excellency Rigathi Gachagua, sisi wanabiashara ward tunakupea 100 kwa 100 na Nakuru County.
Asante.
Asanteni.
Haya, Mheshimiwa Wanango, then tufunge na Ireri. Mheshimiwa Wanango.
Naivasha hoye! DCP! DCP! Perere pepe mayaya, harusi yetu na Kasongo imevunjika kwenda huko.
Mayaya. Aya keke. Haya, Ireri bwana Ireri, tufunge na Ireri. Wacha huyo Ireri. Huyu ni nani?
Kinamba oye! Kinamba oye! Harambee! Harambee! Kwa jina naitwa Dishon, nasimama MCA Biashara Ward. Asanteni sana.
Haya, Ireri.
Harambee! Harambee! Mimi ndo naitwa Ireri Nyaga, nawania kiti ya ubunge na nasema ni one. Mheshimiwa Rigathi, no atwira atiriri, tuongerere ciana citũ, tuongerere ciana citũ, tukwambia umuthi. Harambee!
Asante.
Asante sana.
Thank you. Wacha niseme kitu kimoja. Mi nataka niulize Inspector General wa Polisi Douglas Kanja. We came to see you katika Jogoo House na ukatuhakikishia with your two deputies and other senior officers ya kwamba polisi hawataingilia kazi ya siasa na hawatazuia mtu yeyote kutembea katika Jamhuri ya Kenya. Lakini hapa Nakuru it looks like the county commander reports to Susan Kihika and her husband. Wewe Kanja, if you have no control over the county commander of Nakuru, anachukua amri kutoka kwa watu ya raia. You have no business Being the head of the National Police Service, you should pack your bags na uresign na uende nyumbani, si ndio? Kwa sababu wewe ni Inspector General wa saa ngapi? Unatoa amri polisi wasisumbue watu, lakini hapa Nakuru you have no authority over the county commander. The county commander and all police officers in Nakuru report to Susan Kihika and the husband. Ni aibu, si aibu? Ya mwisho, andũ aya othe mauma haha a DCP mukamateithũrana nĩguo tutakuwa na free and fair nomination. Tumekubaliana hao ma MCA wote wachunjane, munipatie mtu mo. Hao ma MP muwasogote, munipatie mtu mo. Chama cha DCP hakuna mtu wako na direct nomination, kila mtu atakuja kwa raia. Raia ndio wataamua ni nani atapeperusha tikiti ya DCP, na yule atapata nitamchukua nimsukume, si ndio? Na mimi nataka kushauri ma MCA wa Nakuru. Nimeona MCA hapa amepata shida. Wale ma MCA mnafuata Gavana Kihika, mtakunywa maji, si ndio? Mimi nataka kuongea na ma MCA wa Nakuru because most of you are my friends. Nyinyi muachane na gavana, mrudi kwa wananchi pahali wako. Harambee! Nĩtwaiguithania andũ aitũ, nĩ mwakena nĩ twoka na twoka twauga o rĩu kĩroko, mũthenya ũngĩ nĩ tũkauga wega nĩgetha mumĩre. Thengio mũno nĩ ũrĩa mwatwamũkĩra, ũrĩa mwatuonia wendo kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩra ngatho ciakwa. Nĩ ndakena mũno, nĩ ndĩraugire muongerere twana nyũmba ĩno itũ ndĩgathire. Nĩ mũkuongerera? Jeshi mwĩkuo, ahiki mwĩkuo? Ndĩraugire tũgerie nyũmba ĩno itũ kũngĩhotekeka rĩ, twana tũtikanyihĩre tũtandatũ. Ngai nĩ akũmenya ũrĩa tũgũthoma. Ningĩ mwandua president rĩ, ndigũgĩthondeka gĩthomo. Harambee! Watu ya Kasongo one term, Kasongo one term, Kasongo one term, Kasongo one term. Watu ya Governor Kihika one term, one term, one term, one term. Asanteni sana, Mungu awabariki.